Ama hakika pesa hutafutwa kwa njia nyingi sana, na kila mmoja ana mbinu yake na njia yake ya utafutaji wa pesa. Na leo nataka nikuletee orodha ya wasanii wanaosadikika hawa bila kwenda kupiga ndumba mafanikio hawana. Yaani wao wanatisha, wanakwenda kwa waganga, wanashinda kwa waganga ili mambo yao yakawe sawa. Msanii namba moja ambaye inasemekana anaongoza kwa kupiga mambo ya ndumba, anaongoza kwa kufanya mambo ya kishirikina. Narudia nasema hivi, wanashinda kwa waganga kwa ajili ya ushirikina na si kwenda kufanya uchawi, yaani kuwanga usiku. Hawa wanashinda kwenda kwa waganga kufanya ushirikina ili mambo yao yakae sawa, aidha mshinde fulani, aidha afanye hili ili afanikiwe katika mambo yake. Msanii namba moja ambaye anatuwakilisha kwenye ulimwengu huu ni msanii Diamond Platnumz. Inasemekana Diamond Platnumz mafanikio yake makubwa ni kwenda kuwanga, yani kwenda kushinda kwa waganga ili mambo yake yakae sawa. Nikukumbushe kwamba Tanasha amewahi kuropoka hiki kitu kwamba yaliyomshinda kukaa na Diamond Platnumz ni sababu za ndumba, yani sababu za kwenda kwa waganga kufanya ushirikina. Na familia hii yote kuanzia mama yake Diamond wanasadikika, wanasemwa sana na wanazungumziwa kwamba na wao wanashinda kwa waganga kienyeji kufanya ushirikina, akiongozwa na Uncle Shamte. Na ndio maana Uncle Shamte hawezi kuachwa na Mama Dangote, ni kwa sababu wanajua na vitu vingi sana vya sirini na hata vya nje, na ndio maana hawezi kumwacha hata iwe vipi. Na inasemekana kwamba Uncle Shamte ndiye kinara akiongozana na mama yake Diamond. Wanapokwenda kufanya show sehemu fulani, lazima hawa watu watangulie wao kwanza wakafanye mambo, alafu hawa wengine wafuate. Na ndio maana hata ile safari ya Kigoma ambapo Tanasha alikwenda lakini kishingo upande, walitangulia hawa mama pamoja na Uncle Shamte kwenda kufanya mambo yao, na wao walifuata baadaye, yani Diamond na timu yake nyingine walifuata baadaye. Kwa hiyo huyu jamaa inasadikika na inasemekana anakuwa ni mtu wa kufanya mambo ya kishirikina kwa sana ili mambo yake yakae sawa, yani kutoa kafara nyingi sana na kuchukua nyota za watu. Huyu jamaa inasemekana anaongoza, na ndio maana amekuwa akifanya vitu vingi sana. Lakini inasemekana mtu mmoja tu ambaye amemshindwa na ameshindwa kabisa kufanya lolote juu yake ni Harmonize. Na huyu ni msanii namba 2 pia ambaye inasemekana ana uwezo mzuri sana wa kishirikina. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize amewahi kuchinjiwa mbuzi na kondoo alipokwenda Mtwara kwao, na damu yake alipakwa hadharani bila hata kuogopa, bila hata kujali. Lakini yeye alifanya hivyo kwa ajili ya kutaka pesa, ili kutaka mafanikio, na hivyo ndivyo pesa inavyotafutwa. Kila mmoja yuko tayari kufanya lolote ili mambo yake yanyoke. Harmonize ikumbukwe tu ametokea katika timu ya WCB, yani amepikwa pale, amepikwa na Diamond Platnumz. Anajua siri zake nyingi, anajua nyendo zake zote. Kwa kifupi, huyu amechukua nyendo zote za Diamond Platnumz, na ndio maana na yeye kwenda kufanya hayo mambo waziwazi haogopi. Ni kwa sababu yawezekana kumtisha huyo mtu, kumtisha aliyekuwa bosi wake, aachane kabisa na kumfuatilia katika anga zile zingine, yani kumwangia. Na Harmonize ndiye msanii ambaye pia inasemekana huyu kutokea huko Mtwara, watu wa Mtwara wako vizuri sana, na ndio maana na yeye amekuwa akifanya mambo yake hadharani bila kujali. Na huyo ni msanii namba 2.
Tukienda kwa msanii mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto yeye kwa kifupi ushirikina wake anaenda kufanya ushirikina ili apendwe. Yaani huyu iliwahi kuvuja audio ambayo ikimsema akizungumza kwamba yeye anataka familia ya Diamond impende na si kwa kitu kingine. Yaani anataka apendwe sehemu ambayo yeye hapendwi. Na huyo ni Hamisa Mobetto ambaye yeye anaenda kufanya uganga au kufanyiwa uganga ili tu aweze kupendwa na familia ambayo yeye anaipenda. Msanii mwingine ambaye anakwenda kufanya ushirikina kwa kuogopa kufanyiwa mambo mabaya, huyu ni Alikiba. Alikiba ni msanii mkubwa sana nchini Tanzania, na yeye inasemekana anaenda kufanya ushirikina akiamini kwamba analogwa na msanii Diamond Platnumz. Inaaminika kwamba, inasemekana kwamba yeye kufanya hivyo lengo asifanyiwe mambo mabovu na msanii muasisi wake Diamond Platnumz, na ndio maana bifu lao ni kubwa, na ndio maana ugomvi wao haujawahi kupata suluhu, kwa kuwa kila mmoja anaamini mwenzake anamfanyia figisu za kichawi. Lakini kuna msanii mwingine anayekwenda kwa jina la Dulla Makabila. Huyu msanii yeye akiwa kihojiwa aliwahi kukiri kabisa kwamba yeye bila kwenda kwa waganga wa kienyeji au bila kufanya ushirikina mziki wake hauwezi kukaa sawa. Sasa sijui alifanya hivyo kwa ajili ya kupata tension kwa watu au ni kweli anachokizungumza, ila amewahi kuzungumza wazi kwamba yeye bila kwenda kwa waganga mambo yake hayawezi kwenda sawa. Ni Dulla Makabila, msanii anayefanya mziki wa singeli na anatokea huko katika wilaya ya Temeke, na mambo yake hakika anayaweka sawa na mziki wake unakwenda. Na msanii mwingine huyu ni Bongo Movie mzuri sana, lakini inasemekana yeye anafanya ushirikina lengo apate kuiba mabwana za watu. Si mwingine bali ni Kajala. Kajala Masanja, yeye inasemekana huyu mwanadada akimtaka mume wa mtu hatojari, atafanya uganga au ataenda kwa waganga na kufanya ushirikina wa aina yoyote ili tu aweze kumwopoa huyo bwana na kisha amweke kifuani pake. Inasemekana anaweza akaenda kuenda sehemu fulani, akaenda akafanya uganga na akarudi nyumbani akakaa hata uchi si barazani usiku kucha, lengo kumwangia huyo mwanaume. Na inasemekana kwamba huyu amemwangia Harmonize, na ndio maana Harmonize kaachana na aliyekuwa mke wake Sara, ambaye amemtoa kwenye game, amemweka vizuri sana, lakini baadaye amemwacha. Ni kutokana na Kajala. Hizo ni figisu na ni maneno ya watu, sijui kama yana ukweli wowote. Lakini kuna msanii mwingine na yeye ni Bongo Movie, anajulikana kwa jina la Elizabeth Michael. Huyu jina maarufu Lulu. Huyu mwanadada na inasemekana na yeye ni mtu wa kuwanga sana. Uwangaji wake unaambiwa kila mwisho wa mwaka lazima anywe nywele, na ndio maana nywele zake hazijawahi kuwa ndefu na anakata mara kwa mara. Na inasemekana kwamba huyu mwanadada uchawi wake, na hata inasemekana akiuana na majizo, inasemekana eti mmoja wao atakwenda na maji, na ndio maana ndoa yao imekuwa ikisuasua. Wanaishi tu kwa kubanjuana na kusema amemvisha pete, na kweli alimvisha pete, lakini hajamuoa mpaka kesho. Na hiyo pete ilikuwa ni muda mrefu sana, mtazamaji. Na mtu mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Ruby. Ruby ni msanii mzuri sana kwenye kuimba. Anaimba mziki vizuri sana, ana sauti tamu kabisa, ana sauti nzuri, lakini inasemekana huyu mwanadada na yeye ni mtu wa kuwangawanga sana. Japokuwa kwa sasa hivi mziki wake umeyumba, lakini inasemekana eti yeye ni mtu wa kuwanga, na ndio maana kila show atakayoenda kufanya, kila tamasha kubwa atakaloenda kulifanya, event zote ameonekana akivaa nguo nyekundu kwenye show zake. Yani alama ya nguo nyekundu lazima iwepo, tofauti na watu wengine. Huyo ni Ruby.
Lakini tukimwangalia mtu mwingine, msanii mwingine anakwenda kwa jina la Lulu Diva. Lulu Diva inasadikika, inasemekana na yeye ni mtu wa kuamini kwenda kupuliza, yani kupuliza uganga, kufanya mambo ya kiganga au kufanya mambo ya kishirikina ili mziki wake uweze kupenya, mziki wake uweze kukubalika na yeye aweze kufanya vizuri. Lakini hayo yote yaliyozungumzwa ni maneno ya watu wanaozungumza, na mengine wapo ambao wamefanya live kabisa kama Harmonize kuchinjiwa mbuzi na kupakwa damu yake kweupe bila aibu. Na msanii mwingine ambaye inasemekana ni Sepetu, lakini Sepetu yeye inaaminika kwamba viapo vya damu ambavyo alivifanya na watu ambao amewahi kutoka nao kwenye mahusiano ndivyo vinavyomtesa. Kwa hiyo anaenda kufanya kusafisha hivyo viapo, yani hayo maagano yaweze kumtoka, aendelee na mambo yake, aendelee kufanya vitu vyake kawaida. Mtazamaji, kama una lolote, una maoni yoyote kuhusiana na haya yaliyozungumzwa, hebu toa maoni yako, na watu wengine inawezekana tuwajui, ukatuambia kwenye komenti wale ambao wanaamini kwenye suala la uganga ushirikina, ukatuambia na sisi tukajua. Asante, endelea kutazama video zingine zilizopo kwenye hii channel. Ni kuage kwa kusema tazama video nyingi zaidi kwenye hii channel. Asante, bye bye.